Dunia imezungukwa na viumbe mbalimbali ambao hupamba mazingira na kufanya yavutie kwa mwonekano na sauti. Lakini moja ya viumbe waliopewa uwezo mkubwa wa kupaza sauti zao nzuri kwa kuimba ni viumbe aina ya ndege, iwe asubuhi au jioni. Waweza amka asubuhi ukakuta hali ya nyimbo tofauti tofauti za ndege. Leo hii tutaenda angalia ndege wanaoimba asubuhi ni ndege wa aina gani na wana umuhimu gani kwa maisha ya mwanadamu. Ndege wanaoamka asubuhi na kuimba ni sehemu ya tabia ya kawaida katika maisha yao. Kuimba kwa ndege hasa asubuhi kunaweza kuwa na maana nyingi kulingana na muktadha wa mazingira yao, lakini katika mazingira ya kisayansi sauti za ndege zinaweza kuashiria mambo mbalimbali. Je, na hili ulikuwa haulijui? Wacha nikujuze. Katika ulimwengu wa ndege kuna aina nyingi za ndege ambazo hujulikana kwa kuamka mapema asubuhi na kuimba. Hawa ni ndege ambao mara nyingi hutoa sauti zao za kupendeza ili kutangaza uwepo wao, kutafuta uwenzi wao au kulinda maeneo yao. Wakati wa asubuhi, hali ya hewa huwa ya utulivu na ya kimya, hivyo sauti zao zinaweza kusikika kwa urahisi zaidi. Hebu tutazame aina mbalimbali za ndege wanaohusishwa kuimba asubuhi. Kuna aina mbalimbali za ndege wanaoimba asubuhi na hawa ni baadhi yao tu. Aina ya kwanza kabisa ni ndege wa nyumbani au kwa Kiingereza wanaitwa house sparrow. Ndege hawa ni maarufu sana katika maeneo ya makazi ya watu. Wanajulikana kwa kuamka mapema na kutoa sauti za pekee. Wanaweza kuwa na sauti tofauti tofauti kulingana na mazingira yao na huishi mkabara na makazi ya watu. Aina nyingine ya ndege ni ndege wa kijiji au kwa Kiingereza wanaitwa village weaver. Ndege hawa ni maarufu katika maeneo ya vijiji na wanajulikana kwa ujenzi wa viota vyao vya pekee kabisa. Wanapenda kuimba asubuhi ili kuvuta wenzi wao. Aina nyingine ya ndege ni ndege wa mchwa, common chiffchaff. Huyu ni ndege mdogo anayepatikana katika maeneo ya porini na misituni. Anajulikana kwa wimbo wake rahisi lakini mzuri ambao huanza kusikika mapema asubuhi. Aina nyingine ya ndege ni ndege wa kanga, African Grey Parrot. Ingawa si ndege wa porini pekee, kanga wanajulikana kwa uwezo wao wa kunakili sauti mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nyimbo wanazozisikia kutoka kwa watu au ndege wengine. Ndege wengine ni ndege wa mchungaji, Song Sparrow. Ndege hawa wanapatikana hasa katika maeneo ya majani na mbuga. Wao pia hujulikana kwa wimbo wao mzuri ambao huanza kusikika mapema asubuhi. Kwa ujumla, ndege wengi wanaoishi katika mazingira tofauti tofauti hushiriki tabia hii kwa kuamka asubuhi na kuimba kama sehemu ya maisha yao ya kila siku. Kuwa na wimbo mzuri wakati wa alfajiri kunaweza kuwasaidia kuwavutia wenzi wao au kutangaza eneo lao dhidi ya washindani au mabadiliko yanayokabili katika mazingira yao. Je, ndege wakiwa wanaimba asubuhi wana maana gani? Kwa mujibu wa utafiti, ndege wakiwa wanaimba asubuhi wana maana ya kujitangaza na kuweka mipaka. Ndege wengi huimba asubuhi kama njia ya kujitangaza kwa wenzake. Hii ni muhimu sana wakati wa kipindi cha uzalianaji ambapo wanaume wanatumia sauti zao kuonyesha uwepo wao na kutafuta wenzi wao. Sauti hizi zinaweza kusaidia katika kuweka mipaka dhidi ya washindani wa eneo hilo. Maana nyingine ni kuhamasisha wenzao. Kama ulikuwa haujui, kuimba kwa ndege asubuhi pia kunaweza kuwa njia ya kuhamasisha ndege wengine katika eneo lao au kundi lao. Hii inaweza kuimarisha uhusiano wa kijamii kati ya kundi moja na kundi lingine la ndege, na pia inaweza kuwa ishara ya kwamba kila kitu kiko salama. Lakini pia kuonyesha uwezo wa afya. Hapa ndege huonyesha sauti nzuri za kuimba zinazoweza kuwa ishara ya afya njema. Ndege wenye afya bora mara nyingi Wana uwezo mzuri wa kuimba. Hivyo sauti zao zinaweza kuwa ni sehemu ya kuwajulisha wengine kuhusu hali yao. Hata hivyo, kuimba kwa ndege kunaweza kuchangiwa na mabadiliko ya mazingira. Kuimba kwa ndege asubuhi kunaweza pia kutumika kama ishara kwamba mabadiliko fulani yanatokea katika mazingira yao, kama vile mabadiliko ya hali ya hewa au hatari kutoka wanyama wakali. Lakini lingine ni kujenga msingi wa maisha mapya. Katika baadhi ya tamaduni, sauti za ndege asubuhi zinachukuliwa kama alama ya mwanzo mpya au matumaini mapya, ikihusishwa na wazo la uhai na uanzishaji wa siku mpya. Kwa kuhitimisha, kwa ujumla, ndege wanaoamka asubuhi na kuimba huashiria mambo mengi muhimu katika maisha yao, ikiwa ni pamoja na kujitangaza, kuweka mipaka, kuhamasisha wenzake, kuonyesha afya nzuri na kuonyesha mabadiliko katika mazingira yao. Tabia hii ina umuhimu mkubwa si kwa ndege tu wenyewe, bali pia hata katika mfumo mzima wa ikolojia ambao wanahusika. Lakini ukiachana na kuhamasisha wenzao, binadamu anahusishwa kuhamasishwa kuamka asubuhi na kutumika kama kiashiria kimojawapo ndani ya mazingira ya asubuhi. Niliyekuandalia makala hii fupi, langu jina naitwa Mr. Presenter D au Dennis.